Vile vile muweze kusoma vizuri, vile vile muweze kufikia ndoto yenu. Ni lazima mtii taratibu na kanuni za nchi hii. Mjiepushe katika uovu. Tusione tukapata vijana ambao watakuwa wavuta bangi. Tusipate vijana, hakikisheni, jiepukeni makundi ya madawa ya kulevya. Jiepusheni makundi ambayo yatakuwa yanafanya mambo yasiyoridhisha, mambo yasiyompendeza Mungu, mambo yasiyompendeza serikali yetu. Kwa kifupi, wote kwa ujumla wenu, ili mfanikiwe, mcheni Mungu, muwe na hofu ya Mungu. Hapo mtakuwa ni ufunguo, mtaenda mbali zaidi, kwa sababu ukimcha Mungu, ukawa na hofu ya Mungu, mambo yote mengine mabaya hayatakupata. Kwa hiyo utakuwa na muda mwingi sana wa kusoma, huku ukijua kwamba unatakiwa ufanye kitu gani.
Wazazi walio wengi hawalipi ada zao kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu zinaonyesha kwamba mwaka jana tu watoto waliomaliza darasa la 7 waliondoka wakiwa wamemaliza wakiwa na madeni ya shilingi milioni 10.
Tunawasihi wazazi, wanafunzi wote mnaobaki kuwa na maadili mema, nidhamu na pia kujitahidi katika masomo yenu. Dunia ya sasa bila elimu ni kiza kinene. Hakuna urithi ulio bora katika sayari yetu ya dunia isipokuwa elimu. Tunawatakia wanafunzi wote elimu bora na Mungu awabariki.
Come, come, come and you see the use of education.